Jeni,
Abema.
wewe toka umefika hapa leo ni siku ya tatu. Vipi nyumbani kwako?
Mama, kwani kuna ubaya mimi nikiwa na wewe?
Hakuna ubaya, lakini wewe unaishi alafu sasa unapokuja kukaa kwangu siku zote hizi alafu bila taarifa ya mwenzio, sielewi na nyumbani nikuuliza.
Hamna kitu mama, mimi nimekuja tu kutembelea na hapa ni nyumbani. Alafu mama unakuwa na wasiwasi sana napokuwa mbali na mume wangu. Hamna shida, mimi nimekuja kukuona tu mama.
Sawa, umekuja kuniona na hapa ni nyumbani, lakini siku zote hizi ulizokaa hizi, mimi nitakiwa nipate taarifa kutoka kwa mwenzio. Kwa hiyo ni wewe unaishi na mtu alafu mimi nakuuliza na yaani unajibu tu kirahisi rahisi tu. Wewe huoni kama unafanya kosa? Lini utaondoka nyumbani kwako? Wewe unaweza kusema mimi atanipigia simu. Asiponipigia?
Nitaenda.
Sasa ngoja nikwambie. Mimi hapa nakaa nasubiria nipigiwe simu. Na nisipopigiwa simu hapa utakwenda kwako. Sawa? Sawa. Umenielewa vizuri lakini?
Ah, mama. Mimi ujio wangu leo nilikuwa nimemfuata mwenzangu. Nafikiri amekaa muda mrefu sana.
Ni kweli. Dereva nimetoka kuzana naye jana tu hapa. Umefanya vizuri sana kuja kumchukua.
Unajua kule mpaka chumba kinakuwa kikubwa. Maana nimezoea uwepo wake pale alafu hayupo kwa muda. Kaona si vyema endelee kukaa huku. Sasa ngoja nimfuate mwenzangu. Kwa hayupo kidogo na kueleka.
Siku zote unajua chumba kwa unaishi na mwenzio alafu siku akiwa hayupo, yaani lazima chumba kione kikubwa. Jenifa, mwenzio anakufuata uende nyumbani kwako. Sawa.
Alafu wakati anakuja hakuwa na nguo hii.
Ah, hii nguo. Hii nguo ile siku ile, si ile siku ya kuondoka ile. Hii nguo aliacha humu ndani.
Ah. Okay. Ni sawa.
Ah, shemeji. Kumbe upo hapa?
Hivyo bwana shemeji, mambo vipi?
Ah, fresh.
Kwema kabisa.
Ah, kwema ndugu yangu. Umekuja kumchukua eh? Ndugu wangu Bikula alikuwa anamaliza yeye huyu. Sasa umefanya la maana sana. Aisema sasa. Mimi natoka bwana. Kacha.
Shemeji. Bwana ina noma.
Ondoka naye huyu.
Hamna noma.
Eh.
Naondoka naye bwana, vipolo atakula tena. Mami. Ondoke basi.
Mbona kama haupo? Eh? Una matatizo gani?
Ah, mama.
Mbona kama haupo? Eh?
Jane. Mama,
Mama, sikuwepo eh? Haya mama. Haya, asante. Huyu mama inaonekana uliishi naye kwa kumdekeza sana. Ndio maana muda wote anatamani kuwa na wewe.
Mchezo gani? Au hujafurahi kwenda nyumbani kwako?
Ani. Twende. Haya mama, tulikuwepo.
Haya.
Ah, Umudi. Hivi bwana.
Safi mambo. Nipe basi mkono.
Fresh vipi?
Safi.
Karibu mpenzi wangu. Sasa unashangaa nini?
Unajua Umudi mwanangu, una masiala sana.
Masala gani?
Si kama hayo unaleta.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Sasa hivi nimetoka kufikiria mwenzako.
Nini?
Ah, ndio. Yaani ghafla tu nimeshangaa naanza kuwashwa washwa, kumbe unakuja kwa njiani.
Mwacha masiala basi. Kuwa serious.
Sasa masiala gani? Masiala gani? Kwa nitaki. Nitaki Nelson mtoto mzuri.
Oh, kitu gani unaleta babu?
Nzuri sana. Una sura nzuri.
Msikia Umudi.
Vindevu vyako hivi kama mbuzi.
Tulia basi Umudi. Kitu gani unaleta mwanangu? Changanyikiwa. Msikia basi, kuwa serious. Ama mbona unaleta serious? Sio sikutaki, kitu gani unaletea mwanangu?
Sasa mimi nakusudia nini
Ah, mwanangu ni
Bwana Nelson. Nelson. Unitake.
Mzima shoga yangu, habari za huko? Safi. Sasa shoga, nina ubuyu. Shoga, mambo mlomfanyia yule jamaa. Yule mwanaume unaoishi naye kitu ulichomfanyia so mazuri kabisa. Sasa leo mkuta mwenzio huyo danga mwenzio Mudi. Bwana, si Umudi huyo unasema anakupandisha mlima. Yaliyomkuta sasa. Ah, yuko kumtani shoga yangu, yeye ndo kashageuka shoga. Upo. Ndo ujue hilo shoga yangu. Yaani yupo anashikashika wanaume hapa nakwambia tena amekimbiwa hapa nakwambia anasema nitampata mwingine tu. Wewe subiri, unajua shoga alivyo. Hiyo ndo habari ya mjini shoga, utanikumbuka. Hey. Utajua mwenyewe, usione mtu kakaa kimya ndugu yangu, usione kobe kainama. Hiyo ndo habari ya mjini babu. Aya, mimi ndo shamaliza umbea wangu. Halo.
Wanangu, nilikuwa safarini, mama kanipigia simu kuwa kuna sherehe hapa. Sasa shangaza, nimefika hapa hakuna amani na mwanangu analia. Kuna nini? Na anasema anataka kuuawa na mume wake. Mwanangu, naomba unieleze kuna nini? Kwa nini inatokea hicho?
Kwa nini? Unasemaje wewe? Kakufumania? Ha! Wewe. Ha!
Shoga?
Jamani, tusikilizane. Matatizo yote mimi najua. Hata yule kijana pia namfahamu. Na msipende kumlaumu huyu, kwa sababu huyu hajafanya hicho kitu. Niliyofanya ni mimi hapa. Na nimefanya kwa sababu nimeona kijana wangu, mdogo wangu anahuzunika sana. Kila siku analia. Kwa sababu gani? Ndio maana nimeamua kufanya hicho kitu. Ila kwa sababu nimeshampa mbinu zote, basi haina shida. Ataenda tu yote atamweka sawa, mambo atakuwa haina wasiwasi kabisa. Sisi tunaelewana?
Jamani, mimi nilivyokuwa naona kutokana na haya yote aliyoongea, mimi nilikuwa na watu bora tu haya mahusiano tuishi hapa, kwa sababu hapa amani tena inakuwa hakuna. Kwa mimi nilivyo.
Baba, mama, ni mimi mwenyewe ndiye nilimpenda Jeni. Mama, kama unakumbuka siku ile nilikufuata nikakwambia kwamba niliahirisha siku ya ndoa kwa sababu naumwa. Haikuwa kweli. Ila nilitumia video Jeni yuko na mwanaume mwingine. Na hiyo ndio iliyopelekea mimi kuahirisha ndoa siku hiyo. Kwa tumaini langu mimi nilihisi kabisa atabadilika baada ya kumsamehe kwa mara ya kwanza. Ila kumbe hakubadilika, ila aliweka kituo, baadaye akaendelea na safari yake ya usaliti. Mimi nakumbuka nilimfuata mpaka yule kijana nikamuonya, akasema yeye atembei. Atembei kabisa na Jeni. Nilimfuata kaka yangu nikamuelezea kila kitu. Na nafikiri ndio hatua aliyojaribu kuja kuchukua kufanya vile alivyofanya yule kijana. Na kwa kuwa ashanielekeza maelekezo yote nifanye nini ili yule kijana awe sawa, tafanya atakaa sawa, ila mpaka pale atakapoamini kabisa kwamba Jeni amebadilika. Ni vile ambavyo tunaishi, kila mmoja anachagua maisha yake. Mimi nichague maisha yangu, mimi nitakufa na Jeni. Hata Yuda alimsaliti Yesu, lakini baadaye kuja akagundua makosa yake. Kwa hiyo mimi naamini kikao cha leo, baada ya leo, naamini Jeni atakuwa mpya. Na mimi nikutoe hofu mama wangu. Kwa sababu kusema kwamba mimi nitamdhuru Jeni, hapana, siwezi. Hii ni mboni yangu. Hii ndio mboni yangu, ndio faraja yangu. Siwezi kumdhuru Jeni. Na kama ningekuwa nataka kumdhuru mimi Jeni, ningeshamdhuru kitambo. Jeni, nakupenda sana. Na nimeshakusamehe kabla hata hujaomba samahani. Usiwe hata na tatizo.
Da, mko wangu na wanangu na mke wangu. Jeni, huyu mume wako kwanza anakupenda sana. Na mke wangu najua unampenda mwanangu na yuko sehemu mikono sahihi sana. Sasa mwingine pia angefanya kitu kibaya, hata angemuua kwa kitendo amefanya. Ila wewe kwa heshima zako umekuja kwetu kuongea kinachokusumbua ndani ya moyo wako. Mwanangu, ukienda kwa mume wako, ninakuomba sana umheshimu mume wako na umsikilize. Usione wanaume wengine wote, muone yeye tu, kwa sababu uliyempenda mwenyewe na ukatuletea hapa. Mko wangu, ninakuomba sana, chini ya miguu yako. Naomba kaishi na mwanangu vizuri. Na umpende unavyompenda hivyo, nataka sasa hivi. Mwende mkaishi. Tunatoa baraka zetu sisi, mkaishi. Mungu na awabariki.
Kabla ya yote, mimi na yangu Jenifa, Kuna msemo mmoja anasema kwamba ukimuona nyani mzee basi ndio mapepo yameshaanza. Na ndivyo unavyoniona mimi hapa. Nivumilia. Ndio nitavumilia. Sawa. Alafu kingine, ukitoka hapa ukienda kwako, kama hutayaacha haya ambayo unayoyafanya, basi nikija kirudia tena utafute mlango wa kuingia na sio hapa. Umenielewa vizuri? Umenielewa?
Unajua lingine maza. Nyinyi mnamdekeza bwana.
Wewe ukae kimya tena. Yaani maneno tushaongea kikao sisi tumekaa hapo wote, tumeyamaliza, unataka urudie tena. Ile lengo lako dadako aachike uende wewe sasa. Na unataka uchunguze vizuri wewe. Kenge wewe.
Jamani, mimi kwanza na furaha sana.
Tena na furaha kubwa sana kwa sababu kikao kimeisha kwa amani kabisa. Ila sasa sherehe nataka ikafanyike pale kwangu pale, kwa sababu pale kuna uwanja mkubwa. Nataka pale tunyanyuke mpaka asubuhi. Unajua tena
mpaka asubuhi. Eh? Au unasemaje?
Hiyo imepita.
Eh?
Imepita.
Eh bwana. Basi sawa, haina shida hiyo.
Naona mmekuja wawili. Mnataka mtungo? Mnataka mande? Ala, mambo ya mtungo hayo. Eh?
Unajua Mudi tangu siku ile ndio amekuwa kwenye hali hii. Yaani mwanaume yote anayepita njia hii, yeye kwake twende.
Alafu sikia nikwambia kitu kimoja. Huyu mwenzako muoga, achana naye. Nikwambie kitu. Umemwona huyu? Muangalie vizuri huyu muoga. Babu, nilitaka nimpe mambo mimi. Nilitaka nimpe miuno ya kitanga. Asikimbie. Sasa basi, wewe nimekupenda bure. Na hivi vindevu vyako kama bebelo. Niacheni mimi.
Ah, yote alikuwa anataka mwenyewe. Mimi namsamehe. Kwa sababu mimi sina kinyongo na mtu.
Sasa ndo naongea nini lakini jamani bwana.
Hivyo mama kumsamehe. Naomba tumsamehe. Yaani Mudi.
Baby, mimi nisikize nikwambie kitu kimoja.
Sawa, mimi namsamehe kwa sababu sina kinyongo naye.
Bwana, hebu twende basi ndani. Twende bwana.